Tamasha la Azamka limetamatika katika uwanja huu wa Azam, lakini wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zesco United kutoka Zambia na mambo yameenda bila bila, hakuna ambaye ameweza kufumania nyavu ya mwenzie. Tuanze na Zaka hapa, tuambie namna ambavyo tamasha lilikuwa kwa ujumla. Zaka, mambo?
Mambo safi kabisa, safi kabisa.
Tueleze kile ambacho mlikipanga kifanyike kwenye Azamka kimefanyika na nyewe wenyewe kama viongozi mmeridhika?
Ya, tumeridhika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tulipanga watu wafanye tukio na wamefanya vizuri sana. Tulitarajia watu waitikie kwenye tukio, wameitikia vizuri sana. Na tulitaka watu waburudike na wameburudika vizuri sana. Kwa hiyo wameazamka vizuri na tunashukuru Mungu.
Unawaambia nini watu ambao walikuwa hawaamini kama mngefanya na mngeweza kwa kiasi kikubwa bila kukopi sehemu yoyote ile?
Tunawaambia wakope safari ijayo kwa sababu tumefanya kitu kizuri na kuiga kitu kizuri sio dhambi. Kuiga kitu kizuri ni jambo zuri. Pia wajitahidi kuiga hata neno Azamka. Yaani katika jina lao sasa. Sisi kwa sababu jina letu ni Azam, tunasema Azamka. Kwa hiyo kama wewe jina lako Mti, sema Mtika. Kama kuna mtu jina lake nani, afanye hivyo hivyo na yeye. Kama wewe jina lako Zai, tunasema Zaika. Kwa hiyo kila mtu afanye hivyo katika jina lake na tuone jina gani litapendeza. Sisi tumeshakuwa Azamka. Sasa tuone nani akifanya kama hivi atapendeza.
Mmecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zesco United, timu ambayo kwenye klabu bingwa ilifika hatua nzuri ikitolewa na Mamelodi Sundowns ambayo tunaelewa upinzani wao kwenye michuano kama hiyo ya klabu bingwa. Mechi imeisha kwa sare. Hii ina tafsiri gani hasa kuelekea kwenye ligi pamoja na kombe la shirikisho?
Kule mwaka ambao walikwenda hadi nusu finali ya Champions League, sisi tulicheza nao katika mechi kama hii ya kirafiki tukatoka 2-2. Mwaka uliofuatia tena tukacheza nao tukatoka nao sare ya 1-1. Wakati sasa ndo wanakwenda kwenye nusu finali yenyewe sasa. Tukatoka nao sare ya 1-1. Tukaja kucheza nao safari nyingine msimu uliopita tukawafunga 1-0. Safari tena imekuwa 0-0. Ni timu ambayo tumecheza nao mara nyingi sana katika kipindi ambacho wako bora sana, katika kipindi wako kawaida, katika kipindi ambacho wanakuja wanafanya resurgence. Ni timu ambayo tumekuwa nao kila siku na ndio maana hata kabla mchezo hujaanza hapa tuliwapa cheti cha heshima kwao kwa sababu ya ushirikiano wao ambao tumekuwa nao sisi. Of course Zesco ni timu nzuri sana na imetupa picha nzuri sana ya timu yetu kuelekea msimu unaokuja.
Vipi performance ya wachezaji wote? Tumeshuhudia wachezaji takriban wote na masha kubaki tu wachache tu ambao hawaja perform, lakini wameonyesha kujituma. Haya ni majibu sahihi ya kile ambacho mlikifuata Egypt.
Ya, ni kipimo sahihi kwetu kwa maana tulichokwenda kuangalia kule ni kuitengeneza timu vitu viwili. Kwanza uwezo wa timu kwenye kucheza, lakini kikubwa uwezo wa timu kwenye kufuata maelekezo ya mwalimu. Umeona, wamejitahidi, waliofanya kufuata maelekezo wamefuata vizuri. Katika maeneo ambayo walijitahidi wenyewe kujiongeza, wamejiongeza vizuri sana na tulistahili kushinda mchezo, lakini kama mpira haukuingia wavuni basi unakuwa hujashinda. Lakini kama ingekuwa ngumi, mpinzani wetu angetoka na manundu mengi sana.
Azam inaonekana kuwa ya moto. Vipi, unawaambiaje kuelekea msimu ujao na timu nyingi zikifaa zimefanywa usajili?
Kuambia mashabiki wetu, kuambia nani?
Mashabiki wenu, lakini pia na kila ambaye mtakutana naye.
Sisi muhimu ni mashabiki wetu. Mashabiki wetu tunajua tumekuwa nao katika nyakati mbaya, tumejitahidi kuitengeneza timu ili kuwaonesha upande wa pili wa furaha ambayo wamekuwa wakiitafuta kwenye timu yetu. Sasa tuwe wote tangu mwanzo wa msimu tutapitia magumu, haigarantii kuwa na timu nzuri, haigarantii. Hii ni bado pre-season. Nadhani watu watakumbuka Manchester United kwenye pre-season wameshinda mpaka 4, piga Liverpool vibaya vibaya. Lakini tunapozungumza wametoka kuchezea 4 wao. Umeona? Kwa hiyo haya mambo yanatokea kwenye mpira, lakini kikubwa ni kuwa na imani, kuwa na matumaini, kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwa unit, kuwa kitu kimoja. Tumeazamka hivi leo na tuendelee kuwa Azam tunavyoanza msimu hadi tutakapoumaliza.
Shukrani sana.
Asante sana.